Sasa imebidi nije hapa at least kwa ground tuweze kuona, je, watu wanasema nini kuhusu hili swala. Je, gavana atafaulu hizi vita za kupigana na muguka? Jambo mzee.
Mzuri.
Ehe, kwa majina mzee?
Mimi bwana naitwa Abdalla
Yes.
Kilembi, marehemu mtarajiwa.
Marehemu mtarajiwa. Kwa nini umejiita marehemu mtarajiwa?
Alipenda sana.
Ah. Yaani alijipenda kujiita marehemu mtarajiwa.
Ndio baba.
Hey, na watu wanalihisi vipi wakisikia unajiita hivyo?
Si wananiitia tu. Hivi sasa wazazi ni matambara. Maanake haya yote haya yanayofanywa ni watoto wa vipanga. Chanzo kikubwa ni wazazi, kwa sababu walisema, na mimi nasema umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo wazee wenyewe wako kwenye muguka, watoto watakuwaje wasile muguka? Kwa hivyo ndugu yangu, yeye atajaribu, lakini itakuwa kazi ngumu. Hata rais mwenyewe alisema, mimi nimeingia sasa hivi namaliza unga. Alisema mimi naingia na sasa hivi namaliza unga. Unga unavutwa uvutwa. Kwa hivyo ndugu yangu, dunia hii ni drama. Wewe kama hutaki kula muguka usile muguka, na kama unataka kula muguka kula muguka, maanake upate riziki mwenzio. Lakini mi nasema hivi, wakati tulionao ndugu yangu, kulikuwa kwa wakati wa Taurati, kulikuwa kwa wakati wa Injili, kulikuwa kwa wakati wa Zaburi, kulikuwa kwa wakati wa Qurani. Lakini mjinga mimi nasema sasa hivi wakati tulionao ni wa Agano la Kale, aitwa Biblia. Mungu atuondolee kulia, aweze kutuonyesha njia. Lakini kama ni katiba inatuziba. Kwa hivyo ndugu yangu, gavana wetu namwambia yeye kama ameamua hivyo aamue, lakini atashindwa. Kama rais alishindwa na unga, yeye atamaliza muguka?
Ehe. Wazo la siku ile, kama rais hakumaliza unga, je, gavana atamaliza muguka? Hilo ni wazo la siku hapo sasa. Wazo ni hapa. Kuhusu ile jambo linalozunguka sana, limechukua karibia mwezi mzima kuhusu gavana kuweza kupinga muguka kuingia hapa 001. Pia tumeweza kuona kaunti zingine zimeweza kumsupport, pia zimeweza kupinga pia. So kwa sasa nimeweza kutafuta maoni ya wakazi hapa waweze kutuambia, waweze kutuelezea, je, wanahisi vipi gavana atashinda hivyo vita vya kupigana na muguka? Hujambo mzee?
Jambo, mimi naitwa John Itengo.
Kwa majina?
Mimi ni mhubiri pia. Kwangu mimi nimefikiria sana na nimeendelea kuongea na watu wengi.
Yes.
Miaka iliyopita, watu karibu miaka 20, tuliona miraa ilikuwa naliwa kwa watu fulani fulani. Ilikuwa kwa makabila fulani fulani, wale ambao ndio waanzilishi wa miraa, mpaka ikaingia nani Nairobi, ikaja mpaka kwetu upande huu wa Mombasa. Unaona hatua kubwa walizozifanya mpaka wakagundua muguka. Ikawa sasa leo hii watu wanakula kitu ambacho kinapandwa baada ya siku 28 kinavunwa. Kimetumia madawa ya kule, madawa ya kemikali, mambo mengi sana. Kitu kikubwa zaidi naona kwamba ni sisi raia tuzidi kuwa nyuma ya gavana, kwa sababu ujinga ni mwingi sana.
Kabisa.
Sasa hii nimetoka tu kusikiza shehe moja akiongea kwenye msikiti, akasema sisi Waislamu tumepoteza dhamiri, dhamiri yetu imekufa.
Kwa maana ukiwa na shida unaona ni bora ule bangi, ule majani ya mbuzi. Nikampongeza sana. Nikampongeza sana. Kwa sababu baadhi ya watu wengi sana wana dini lakini wanatumia vitu si sawa. Hata Wakristo wanatumia vitu si sawa kwa sababu ya challenges ya maisha. Ili asahau shida, ili akose ka usingizi, afanye kazi usiku. Hivi vitu haviwezi kusaidia.
Kweli.
Ndani yake kuna vitu vingi sana vinaua. Miraa na muguka si kitu chema. Briefly niseme hivi ya kwamba sisi kama raia tuwe nyuma ya gavana. Kidole kimoja hakiwezi kuua chawa.
Kweli.
Tunahitaji tuwe nyuma yake. Tujitahidi sisi mashehe, tujitahidi sisi mapastors, tujitahidi sisi wanani, tunyamasishe watu, tueleze kitu ni mbaya ni mbaya.
Kabisa.
Hii kitu ni mbaya. Imetupeleka mahali pabaya. Mimi nimeshuhudia viona vijana wengi sana wamepoteza akili, hawana hata kuongea kwake, akiongea ni kama mtu alichanganyikiwa miaka 20 iliyopita. Unaona?
Kweli.
Ni wazimu tupu, wazimu, wazimu. So tujitahidi kabisa, tujitahidi kabisa sisi wenyewe. Kama hivi ninyi mnachukua hatua ya kutuuliza maswali, itasaidia sana ili tuwafikie na watu wengine waache kula chakula cha mbuzi.
Yes. Yes.
Chakula kipo.
Yes.
Nchi zingine wanakula farasi. Hii ni nyama ya kutosha hiyo. Nchi zingine zinakula hii na inakula hii. Kuna mboga nyingi Mungu alitupatia. Kwa nini uweze kula mabenda ulale usingizi? Kwa nini uweze kula kitu fulani ulale usingizi? Mpaka ule majani ya mbuzi inakufanya meno yote imekimbia, sehemu za siri ndio fujo. Hakuna matumaini ya kesho. Kizazi. Sasa vijana wetu wa siku hizi mbaya sana. Mashuleni wanakula majani ya mbuzi kila mahali. So mtu saidie. Asante sana.
Aha, asante sana kwa maoni yako.
Mbarikiwe.
Anasema vijana sehemu za siri hakuna kitu.
Hakuna kitu. Generator imeshakufa.
Generator imekufa.
Generator hakuna bwana.
Hawaridhishi kabisa.
Transformer ilikufa kitambo.
Haya yote ni majanga, haya yote ni majanga ambayo yanaweza kutokea pale mtu akiweza kutumia muguka.